Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo habari za Your Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo. Msomaji wako ni mimi Jacqueline Januari. Na miongoni tulionayo leo hii ni pamoja na Hansi Mijoli ashinda kiti cha urais serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa. Marais wa Rwanda na Kongo waketi na kukubaliana kumaliza mzozo uliopo kati ya nchi zao. Habari kamili. Na sasa mtazamaji, tukuangazie kwa kina yale yaliyojiri siku hii ya leo, na moja kwa moja tuanze na Your Inside. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi chuo kikuu cha Iringa, Moringe Merubo, amemtangaza Hansi Mijoli kuwa mshindi wa urais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa pamoja na makamu wake Sala John kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya jana na matokeo kutangazwa majira ya saa 8 usiku. Kwa undani wa taarifa hii tujiunge na mwandishi wetu Barton Zeno.
Tume ya uchaguzi Chuo Kikuu cha Iringa imemtangaza Hansi Mijoli kuwa mshindi wa kiti cha urais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho wa mwaka 2022 baada ya kumshinda mpinzani wake Titus Kiungo katika uchaguzi uliofanyika siku ya jana Julai 7 mwaka 2022. Matokeo hayo yametangazwa na mwenyekiti wa tume hiyo Moringe Molebu, ambapo amemtangaza mgombea mwenza Sarah John kuwa mshindi wa nafasi ya makamu wa rais.
Mgombea mwingine anaitwa Sarah John Beare kutoka kitivo cha psychology, kura zilizopigwa 1600 na kura 8, kura alizopata 930. Kwa mamlaka iliyopewa, napenda nimtangaze ndugu Hansi Frenki Mejoli ndiye rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa
Aidha, mwenyekiti huyo ametangaza na baadhi ya washindi wa nafasi mbalimbali ikiwemo wawakilishi wa vitivo pamoja na wawakilishi wa madarasa.
36. Kwa mamlaka iliyopewa, napenda nimtangaze Upe Jacob ndiye assistant FR wa Fabe.
Wakizungumza na UoI TV habari mara baada ya kutangazwa washindi, rais mteule na makamu wake wamewashukuru wapiga kura na kuahidi kutekeleza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni.
Kwanza niwashukuru sana sana sana, yani shukrani zangu ni za dhati kutoka moyoni. Kwenye kampeni nimeahidi mengi, kama narudia tena, nimeahidi mengi na nitahakikisha nayafanyia kazi.
Kwa kweli awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo mpanga wa kila kitu na furaha sana sababu sikutegemea, ila namshukuru Mungu na nawashukuru wananchi wote kwa kunipigia kura.
Nao baadhi ya wanafunzi wameielezea UoI TV habari matarajio walionayo.
Kama sera zao zilivyoeleza, walikuwa na sera zao tatu. Tunaomba wakaanze na sera zao, alafu kama kuna mengine ya kuongezea watayaongezea, lakini washikilie zaidi sera zao na mambo yao ambao walipanga kuyafanya kuanzia kwenye kampeni ambao sera zao walikuwa wanatembea nazo.
Yes, hatimaye kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kimeweza kutimia. Rais ameweza kupatikana na matokeo yametangazwa ndani ya jengo hili la Multipurpose katika eneo la Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka maeneo ya Multipurpose ambako ndiko kura zilihesabiwa na zoezi zima la uchaguzi lilifanywa. Jina langu ni Barton Zeno wa UoI TV.
Moja ya nyenzo muhimu katika mafanikio ya jambo lolote ni mhusika kufahamu lengo ya kile anachokifanya. Kutokana na ukweli huu, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamehusiwa kuzingatia na kutambua zaidi nia ya wao kuwapo chuoni, jambo ambalo limeelezwa kuwa litapelekea matokeo chanya katika masomo yao. Kwa taarifa kamili, tuungane na mwanahabari wetu.
Ni katika kusanyiko la kunadi sera kwa wagombea wa nafasi ya urais pamoja na makamu ndiko kulikotolewa wito huo kwa vijana. Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Utawala na Fedha, Profesa Wicket ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, katika hotuba yake amewataka wanafunzi kutambua kile kilichowapeleka chuoni, jambo linalowaongozea na kutia juhudi katika masomo yao.
Ulipotoka nyumbani ulikuwa peke yako, hukuwa na mtu mwingine, na wazazi wako au ndugu zako walikuaga na kukuaga ili uje hapa. Ukirudi usirudi peke yako, urudi na mwenza, na mwenza huyo sio mwanamke mzuri au mvulana mzuri, ni cheti chako kama cha diploma ama digrii ama chochote kile.
Kwa upande wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameweza kuelezea yanayotakiwa kufanywa ili kuweza kufikia malengo yao na mafanikio.
Kuhusiana na kauli aliyoiongea Vice President, kwa upande wangu ninaona ni sawa. Wanafunzi inabidi tujitambue hapa chuoni ili kuweza kuperform vizuri katika masomo yetu.
Swala la mwanafunzi kujitambua akiwa chuo ni jambo la umuhimu, kwa sababu wazazi wanatumia nguvu kubwa kumlipia ada na kufanya vitu vingine. Sasa unavyokuja huku, unavyokutana na marafiki na mnafanya mambo ya tofauti, inakuwa sio jambo zuri. Inabidi unavyofika chuo, tambua nini kimekuleta na ukifanye, zenu wazazi wako waje kupata manufaa bora juu ya kitu ambacho kimekuleta hapa chuo.
Mwanafunzi kujitambua ni moja kati ya silaha yake katika kufikia mafanikio. Kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Suzana Kalolo wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea utakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, na tutaungana na Barton Zeno katika habari hizo.
Ikiwa ni siku moja baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, wanafunzi wa kitivo cha sanaa na sayansi ya jamii wanaosoma masomo ya ujasiriamali wamefanya maonyesho ya bidhaa za kibunifu ikiwa ni moja ya njia ya kujifunza kwa vitendo. Maonyesho hayo yamefanyika nje ya jengo la Multipurpose, huku wanafunzi hao wakilenga wanafunzi wa vitivo tofauti tofauti pamoja na watu mbalimbali waweze kushuhudia bidhaa hizo katika kuhakikisha wanahamasisha umuhimu wa ujasiriamali na kujitegemea hasa kwa kijana. Akizungumza na UoI TV Habari, Jeremia Emmanuel, moja kati ya viongozi wa madarasa ambayo yamehusika katika utengenezaji wa bidhaa hizo, ameeleza malengo ya kuwepo kwa maonyesho hayo na kuwakaribisha baadhi ya wanafunzi kutoka katika vitivo mbalimbali kuweza kuhudhuria katika maonyesho hayo.
Bidhaa hizi zimetengenezwa na wanafunzi wenyewe wa chuo cha Iringa, na ishu kubwa ambayo tunaifanya hapa ni ishu ya ujasiriamali. Kuna shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika na makundi tofauti tofauti. Kuna bidhaa nyingi ambazo zimetengenezwa na watu hawa. Kwa hiyo sasa yako mambo ambayo tumefanya, kuna biashara ya kuuza ubuyu, kuna biashara ya kuuza karanga, kuna biashara ya nyingi nyingi nyingi, kiasi kwamba hata ukija utafurahia shughuli ya leo ambayo tunaifanya.
Nao baadhi ya wanafunzi washiriki wa maonyesho hayo Wametoa fursa kwa wanafunzi wengine endapo wakihitaji.
Wateja wetu wapo vizuri, ni wanafunzi wa hapa chuo pia na malecturer wanatusupport vizuri sana katika hizi biashara zetu, na pia nje ya hapa tuna ndugu zetu ambazo tunakaa nao mtaani, na pia kuna wafanyabiashara wenzetu wengine wanatusupport katika hizi biashara ambazo tunazifanya. Kwa wanafunzi wenzetu, ndio maana cha kwanza tumekuja kwenye maonyesho ili tuwape hamasa, waone kile kitu ambacho tunakifanya, na ndio maana tuna namba zetu za simu kwa mtu ambaye atapenda sana kuwa na yeye anapenda kutengeneza hizi bidhaa, basi atawasiliana na sisi na pia tutaweza kumsaidia ni jinsi gani kumuonyesha sisi tunavyofanya na yeye aweze kujishughulisha, aweze kupata kipato kupitia hizi biashara zetu.
Zaidi ni kuwaweka wanafunzi waweze kujifunza somo la ujasiriamali na kuweza kujipatia vipato vidogo baadaye na kuweza kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Unachokiona hapa si kitu kingine, lakini hii ni bidhaa ambayo inatengenezwa na baadhi ya wanafunzi wa kutoka kitivo au kitivo cha FAS kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Bidhaa hizi zinatengenezwa na wanafunzi hao wakiwa ni wajasiriamali, na hii ni siku maalum kabisa ya maonyesho ya bidhaa hizi. Nikiripoti kutoka maeneo ya Multipurpose Chuo Kikuu cha Iringa ambako ndiko maonyesho ya bidhaa yamefanyika. Jina langu ni Barton Zeno wa UoI TV.
Shukran sana Barton Zeno kwa habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV na sisi bado tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Tupate tangazo fupi na tukirejea utakuwa ni wasaa wa habari za kimataifa na tutakuwa naye Raymond Kalalo.
Rwanda na Kongo zimekubaliana kupunguza mzozo kufuatia mazungumzo ya siku moja kati ya marais wa nchi hizo yaliyosimamiwa na Angola. Mataifa hayo mawili yataifufua tume ya Kongo na Rwanda itakayoanza kazi Julai 12 katika mji mkuu wa Angola. Kulingana na taarifa iliyotolewa baada ya mazungumzo hayo, taarifa hiyo pia iliyotaka kurejesha mahusiano ya kawaida ya kidiplomasia kati ya Kinshasa na Kigali.
Positivos.
Tumepiga hatua chanya juu ya mazungumzo yetu. Tumekubaliana juu ya usitishwaji mapigano. Tumeamua kuondoa mfumo wa usimamizi juu ya ule uliopo tayari kwa kanda ya mataifa ya maziwa makuu.
Rwanda na Kongo zinashutumiana vikali kutokana na madai ya kwamba wanakiunga mkono kundi la waasi wa M23 linaloundwa na wapiganaji wa kabila la Tutsi kutoka Kongo.
President Tshisekedi.
Pia namshukuru Rais Tshisekedi kwa michango yake inayotuwezesha nasi kuchangia ili mambo yasonge mbele. Na tunatarajia kurejesha mahusiano ya nchi zetu katika hali ya kawaida ya kutatua masuala yanayoendelea ambayo yametufikisha hapa.
Rais Felix Tshisekedi amesema anaamini mchakato huo unahitimisha haraka uhasama na mapigano na kurejesha utulivu kwenye mataifa hayo.
Umoja wa Afrika Aprili mwaka huu uliomba Angola kuwa mpatanishi kati ya Kongo na Rwanda na chini ya jumuiya ya kanda ya maziwa makuu. Takriban watu 170,000 wamepoteza makazi yao katika wiki tangu majeshi ya M23 yalipoibuka tena mashariki mwa Kongo.
Mkutano wa kilele wa Jumatatu ulitoa wito wa kurejeshwa kwa wakimbizi wote katika mataifa yao ya asili kulingana na ofisi ya rais wa Kongo. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametembelea waathirika wa mashambulizi ya bunduki Chicago. Harris amesema kwenye mkutano wa muungano nchini Marekani kwamba shambulizi la risasi mjini Texas ni ukumbusho wa kuwepo kwa hatari ambayo watoto na walimu nchini humo wanakumbana nayo, huku akilitaka bunge la Marekani kupiga marufuku uuzaji wa bunduki nyingi na risasi kwa wakati mmoja.
Horror. We need to stop this.
Tuzungumzie kazi ya bunduki inayofyatua risasi nyingi kwa wakati mmoja. Bunduki hiyo imeundwa kwa ajili ya kuwaua watu wengi kwa haraka. Hakuna sababu ya kuwepo silaha za vita kati ya watu wanaofanya shughuli zao kwenye barabara za Marekani. Tunahitaji sheria za kusimamia umiliki wa silaha za bunduki.
Matukio makubwa ya ushambuliaji wa risasi nchini Marekani yanatekelezwa na vijana wa kizungu ambao wamekata tamaa.
Asante sana Raymond Kalalu kwa kutuletea habari za kimataifa. Mtazamaji, bado unaendelea kufuatilia taarifa ya habari kutoka UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tutaungana naye mwanamichezo wetu Nicolaus Ndabila.
Wanafunzi na wachezaji mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wameendelea kujiweka imara kuelekea siku ya Bonanza ili kuhakikisha wanayapamba na kuweka ushindani katika mashindano hayo. Aidha, katika bonanza hilo litalofanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa 7, ikiwa kama ni siku maalum ya kuadhimisha kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Iringa, litahusisha maonyesho ya michezo mbalimbali kama mpira wa miguu, volleyball, basketball pamoja na netball, na mshindi atajinyakulia zawadi nono. UoI TV tumepata wasaa wa kufanya majadiliano na baadhi ya wachezaji kutoka timu mbalimbali, walikuwa na haya mengi ya kuelezea kuelekea maadhimisho hayo.
Nikiwa kama mchezaji kwa sasa tupo katika maandalizi ambapo tulikuwa na vijana wenzangu hapa tukiwa tunajaribu kufanya mazoezi ya kujiandaa na bonanza ambapo nitakuwa ni mmoja wa washiriki. Hivyo watu wote mnakaribishwa katika viwanja vya Kigonzile ambapo katika eneo hilo tutahusisha bonanza ambalo litahusisha timu nne.
Kama mnavyoona tupo kwenye mazoezi, lakini mazoezi haya ni kwa ajili ya kujiandaa na tamasha la UOI linalotarajiwa kufanyika tarehe 14 ya mwezi huu wa 7. Hivyo tunajiandaa kwa ajili ya tamasha hilo na imani tutafanya vizuri sababu kuna timu mbalimbali ikiwemo mimi nipo timu ya Blomquist FC, lakini pia tupo na wenzangu hapa tofauti na Blomquist FC, wapo watu wa Multipurpose, wapo watu wa Kiota na watu wengine.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya wachezaji ambao wameelezea namna ambavyo wanajiandaa kwa ajili ya bonanza siku ya tarehe 14 mwezi wa 7 ambayo ni siku maalum kwa ajili ya maadhimisho ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Iringa. Na nikiripoti kutoka viwanja vya mpira wa miguu Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Nicholas Ndabila wa UoI TV.
Naam, shukrani sana Nicolaus Ndabila kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tuungane na Moses Mbwambo kwa msamiati wa leo.
Ni siku ya jana tumetoka kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Kiswahili ni miongoni mwa lugha adhimu hapa duniani ambapo huzungumzwa na takriban ya watu milioni 100. Nikukaribishe ewe mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo ambacho lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunakikuza na kukiendeleza Kiswahili nchini Tanzania na ulimwenguni kote. Leo katika kipengele hiki tumekuandalia msamiati unaosema kirumbembe. Nini maana yake? Kirumbembe ni mwanamke anayeolewa na kuachika mara kwa mara. Kirumbembe ni mwanamke anayeolewa na kuachika mara kwa mara. Na kwa sasa twende moja kwa moja kuungana na mmoja wa wanafunzi kutoka ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye ataenda kutungia sentensi inayotokana na msamiati huu unaosema kirumbembe.
Naitwa Daniel bin Alphonse, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Naenda kutunga sentensi kwa kutumia msamiati kirumbembe. Wanawake wengi wafupi wanene ni virumbembe.
Wanawake wengi wamekuwa virumbembe kutokana na tabia mbaya walizonazo. Hivi ndivyo tunavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo ambacho kujia kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa hapa hapa UoI TV. Tukutane tena katika kipengele kingine cha msamiati wa leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Moses Mbwambo. Kwa heri na wakati mwingine.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati wa leo, mpenzi mtazamaji wa UoI TV, kama ulikuwa ufahamu maana ya kirumbembe, hiyo ndio maana ya kirumbembe ambayo Moses Mbwambo amepata kutujuza siku hii ya leo. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV.
Usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Telegram na Twitter at UoI Television. Ulikuwa nami Jackie Januari. Tunasema kwamba UoI TV tulonge kidigitali.